Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata kipande chetu cha juu cha gauni ambacho kimechanganyiwa, ni cha kitenge, pia kwa juu kiko kina lesi, kwa ndani tumeweka boni, lakini pia tumeweka breast cup kama ambavyo iko inaonekana hapa. Kama unataka kujifunza jinsi ya kukata kipande cha chini ambacho kinaonekana hapa, basi nitaweka link hapo chini, click hiyo link utakwenda kujifunza, na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii. Basi tuanze pamoja. Vipimo vya nguo yetu hii, bega ni 16, kifua ni 35, tumbo ni 30 na hafu yetu ina urefu wa 17. Hii ni pateni yetu ambayo tunakwenda kuchora kisha tutakwenda kukata kwenye kitambaa chetu. Vipimo vyangu nitakwenda kuanza kuvichukua kuanzia kwenye huu mstari. Nitapima shingo yangu yenye upana wa inchi 3.5, kisha nitashusha inchi 4.5, alafu nitapima bega yangu. Bega ni 16, nikigawa kwa mbili nitapata 8, kwa hiyo nitapima 8 na nitaongeza nusu ya kushonea, nitaweka 8 na nusu, kisha nitashusha inchi moja, nitaunganisha kuja sehemu ya shingo na nitashusha kwapa yangu ambayo ni inchi 7. Kisha nitanyosha mstari wangu sehemu ya kwapa nitaunganisha, na baada ya hapo nitapima urefu wa 17 ambao ni urefu wa hafu yangu na kuongeza inchi moja ya kushonea, na kisha nitanyosha huo mstari, na baada ya hapo nitakwenda kupima darts yangu ambapo darts yangu ni inchi 8, nikigawa kwa mbili nitapata 4. Kwa hiyo nitapima inchi 4 ilipo, kisha kutoka kwenye inchi 4 nitaongeza inchi 2 kwa ajili ya darts. Kisha na kwenye mstari wangu wa kifua nitakwenda kupima, niweke alama sehemu ya darts, nitapima inchi 4 ambayo ni upana wa darts yangu, kisha nitaongeza inchi 2 za kushonea darts, ambapo kwenye inchi 2 katikati nitaweka alama ambayo itakuwa ni kwenye inchi 5. Nitapima urefu wangu kutoka sehemu ya bega kuja sehemu ya kifua ambapo ni kwenye inchi 9, kisha nitanyosha mstari wangu. Pale kutoka mstari wa kwapa na mstari wa kifua ni inchi 1.5, lakini mimi hii ni ndogo sana, nitakwenda kuzungusha inchi 2.5 mzunguko wote. Baada ya hapo, kutoka kwenye mstari wangu wa kifua nitakwenda kutengeneza shingo yangu ambayo nitapitisha kwa juu kidogo, kwa sababu sitaki kifua changu kionekane wazi sehemu kubwa. Na kabla sijafika sehemu ya kwapa nitakwenda kutengeneza kwapa yangu ambapo nitapima kwanza kifua kwa sababu kifua changu ni 35, nikigawa kwa 4 napata 8 na robo tatu, kwa nitakwenda kuipima 8 na robo tatu, nitatengeneza kwapa. Basi nitarudi kwenye pointi zangu ambazo nilikuwa nimeziweka zenye upana wa inchi 1, nitakwenda kutengeneza darts. Nitaangalia nusu huku juu ya bega na huku juu niko na 5, kwa hiyo nusu yake ni 2.5, kisha nitanyosha mstari kutoka huku juu kuja mstari wa kwapa ama wa kifua. Basi na huku juu nitakwenda kupunguza inchi 1 kila upande ili niweze kutengeneza bustier yangu, kisha nitaunganisha kwa huku chini. Basi kila upande wa darts nitakwenda kuongeza nusu inchi, na baada ya hapo kutoka kwenye hizi nusu inchi nitanyosha mstari ulionyoka kuja kwenye duara letu. Basi kutoka kwenye hiyo nusu inchi nitakwenda kuunganisha kuja kwenye mstari wa kifua kama ninavyochora hapa. Kisha kwa hapa juu pia nitakwenda kupima robo inchi kila upande na nitakwenda kuunganisha kuja mstari wa kifua. Nitakwenda kukunja pateni yangu upande wa pili kwa nje ili niweze kutoa kopi ya sehemu ambayo tulichora ile duara kutoka kwenye ile nusu inchi, na nitakunja kuanzia katikati, kisha nitakwenda kuichora hii sehemu kwa kutumia tracing wheel. Kwa hiyo baada ya kufungua nitaiona alama yangu, na baada ya hapo nitakwenda kuichora na mark pen, alafu na kwa juu pia nitakwenda kuchora kiduara changu. Basi nitakwenda kukoleza sehemu yangu ya shingo kuja sehemu ya kwapa kutoka kwenye ile robo inchi kwa upande wa kwanza na upande wa pili. Tutakwenda kupima vipimo vyetu. Kifua chetu tulisema ni inchi 8 na robo tatu, lakini pia ikumbuke kwa hapa katikati tumetumia kama inchi 1, kwa hiyo hiyo inchi 1 nitakwenda kuiongeza huku. Huku chini kumbuka darts yetu ilikuwa inchi 2, lakini pembeni tuliongeza nusu inchi na nusu inchi, kwa jumla ni inchi 3. Tumbo yetu ni 30, kwa hiyo ni sawa na 7.5. Tutapima 7.5 ilipo, kisha tutaongeza hiyo inchi 3, itakuwa kwenye 10.5. Baada ya hapo sitaongeza inchi za kushonea, kisha nitaunganisha mstari wangu kuja juu.
Basi wapendwa, nitakwenda kukata kama ifuatavyo, lakini kumbuka kwenye kona hii sehemu ya kifua usikate kona sana.
Wapendwa, hivi viwili na hiki ni cha juu. Kifuatacho tutakwenda kukata kipande chetu cha nyuma. Hichi ndio kipande chetu cha nyuma wapendwa. Nimepima inchi 18 kama kawaida kipande chetu cha mbele, nikapima 3.5, nikashusha shingo yangu ya inchi 3, nikapima bega ambalo nimepima 8.5, nikashusha kwapa yangu kama kawaida. Nimepima kifua changu, sijaongeza inchi ya kushonia. Nimepima kutoka hapa hadi hii sehemu, nimepima tumbo yangu, lakini pia nimepima dasi ambayo iko na nusu inchi. Kwa hiyo nitaongeza inchi moja ya dasi ambayo nimekwisha kuipima. Kwa hiyo hiyo inchi moja nitakwenda kuiunganisha kuja sehemu ya kifua.
Basi wapendwa, kwa nyuma mimi sitokwenda kuweka zipu, kwa hiyo sehemu ya zipu sihitaji, ingawa hapa nimeiweka tu nipate kuwaonyesha. Kwa hiyo hapa pembeni kutoka huu mstari nilionyosha nitakwenda kupunguza kama inchi 1.5 kwa sababu nyuma kutakuwa kuna mikanda. Kwa hiyo nitanyosha mpaka juu. Nitaweka alama kwenye vipande vyangu ili visinichanganye. Hapa nitaandika kati na huku nitaandika pembeni. Na nitaanza kukata vipande vyangu kama ifuatavyo. Na baada ya kukata pattern ya nyuma nitakwenda kukata kwenye vitambaa vyangu halisi, vipande vya mbele na vya nyuma. Tutaanza kuvipitia vipande vyetu baada ya kupakata kwenye vitambaa. Hichi ni kipande chetu cha juu ambacho kilikuwa sehemu ya shingo na kwapa, lakini unapokata usisahau kwa chini tulipakata. Kwa hiyo utakwenda kupaunga, utahakikisha unaachia nusu inchi kwa chini kwa ajili ya kukishona. Vipande vingine vya mbele vilikuwa ni hivi viwili kama ambavyo mko mnaviona hapa. Hiki cha pembeni kama mnavyokiona hapa, hichi kina sehemu ya shingo, kwa hiyo nimekikata kwa kukunja mara mbili. Kwa hiyo hichi ni kitenge, nimekata kitenge, nikakata lesi na nikakata line. Usisahau kuacha nchi ya kushonia. Na hii pattern ya pembeni nimekatia vipande vitatu vitatu, viwili viwili. Unaweza kuona hivi vya kitenge viwili, vya lesi viko viwili na laini mbili. Lakini pia usisahau kuongeza nusu inchi kwa huku pembeni na huku pembeni inchi moja ya kushonia. Ikumbuke hizi pattern zetu tuliziachanisha kwa ajili ya nyonyo, kwa tutakwenda kuunganisha kama ifuatavyo. Basi tutakwenda kushona tofauti tofauti. Tutaanza kwanza na kipande chetu cha laini ambacho ni hiki hapa. Tutachukua na vipande vya pembeni, tutakwenda kuviunga pembeni kama ambavyo niko ninaonyesha hapa namna hii. Baada ya hapo tutachukua kipande chetu cha kitenge cha katikati, tutakichukua na vya pembeni, tutaunga upande wa kwanza hii sehemu na upande wa pili tutakwenda kuunga. Na baada ya hapo tutachukua kitambaa chetu cha lesi, tutakwenda kuunga pembeni vipande vyetu viwili. Tutarudi kwa vipande vyetu vya nyuma ambavyo kulikuwa kuna cha kati na cha pembeni. Nimekata viwili viwili, vya kati viwili viwili na vya pembeni viwili viwili. Basi nitakwenda kushona kama ifuatavyo, ambapo nitakwenda kuviunga tofauti tofauti, yani vya vitenge peke yake, lining peke yake hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kuunga kama hivi, nitachukua hiki cha kati na cha pembeni, nitakwenda kuunga hii sehemu ambayo niko naiwekea alama, na huku kwa chini kumbukwe, huku ni chini, kwa hiyo weka alama visikuchanganye. Na kingine tena nitaunga cha kati na cha pembeni, nitaunga hii sehemu, weka alama huku ndo chini ili visikuchanganye. Kwa hiyo hata laini pia nitakwenda kuviunga hivyo, na vipande vyangu vya lesi nitakwenda kuunga hivyo hivyo. Basi hapa nimeshaunga vipande vyangu kama nilivyoambia, cha nyuma na hiki pia cha nyuma, laini ya nyuma, laini ya nyuma, hiki cha mbele kama kinavyoonekana, na hiki cha nyuma, hiki cha mbele lesi, na hiki cha nyuma, hiki cha mbele kitambaa. Unaweza kuona kitenge chetu kinavyoonekana vizuri sehemu ya nyonyo. Basi tutakwenda kuanza kushona kipande chetu. Hiki ni kile cha juu cha mbele ambacho nimekikata kwa dabo kama mnavyoona hapa, nilikunja mara mbili. Kwa hiyo nitakwenda kushona vipande vya mbele kama ifuatavyo. Hiki ni cha kitenge, hii ni line, ni lesi yetu. Kisha nitachukua hicho kipande cha juu cha lesi nitakwenda kukiunga. Kinatakiwa kionekane namna hii baada ya kushonwa. Kwa hiyo nitakiweka kwa hivi, nitaanzia kati nitashona mpaka mwisho, nitaanzia kati nitashona mpaka mwisho. Baada ya hapo nitachukua laini yangu nitaigeuza, nitaiweka kwa juu yake.
Ambapo wakati niko nashona hiki cha juu cha lesi na lining pia nitakwenda kuishona kama ambavyo niko naonyesha hapa. Kwa nitaanzia kati mpaka mwisho. Basi wapendwa, nimeshashona kipande changu cha mbele kama kinavyoonekana hapa, kinaonekana vizuri. Nitazitoa hizi cups ili muweze kukiona bila cups, na baada ya hapo nitaweka cups zangu kuwaonyesha jinsi ambavyo nitakwenda kuzishona hizi. Baada ya kuziweka vizuri, zifitishe vizuri kabisa, zifit, na baada ya hapo utachukua kisindano cha mkono, utakwenda kushona tu katikati uzi mdogo tu ili kuweza kuikazia isiweze kutoka, ama unaweza ukaiacha ukahakikisha unakazia kwa hapa chini, unakazia nusu inchi, unakazia afu unashona kwa nusu inchi kutoka hapa juu mpaka chini, yaani unakazia hii sehemu, halafu unashuka mstari ambao una upana wa nusu inchi, una upana wa nusu inchi. Kwa vipande vyangu vya nyuma nitakwenda kuvipunguza kwa sababu kutakuwa kuna mikanda, hakuna shida, nitapata funika tu vizuri. Kwa hiyo nitapapunguza hii sehemu. Kuna kipande ambacho nimekwenda kukishona kama kinavyoonekana hivi, kwa nitakifungua mkione, kisha tukipime mjue mapana yake ni ngapi. Kwa hiyo hapa tukipima kiko kina 13 urefu na mapana yake ni 5.5. Ikumbukwe vipande vya nyuma vya kitenge tulipunguza, kwa hiyo kumbuka hata lesi vipande vya nyuma na line vipande vya nyuma tutakwenda kupunguza pia. Kwa hiyo wapende, kumbuka vipande vyetu ni viwili viwili, kwa hiyo laini ya kipande kimoja lazima iendane na lesi yake na kitenge chake kama hivyo. Na hiki pia, hiki nimekifumua hapo katikati, nitakirudishia kukishona, msijali. Kwa hiyo nitakwenda kuifumua hiyo sehemu ya laini ya hichi kipande cha huu upande. Upande wote unaweza ukachagua. Alafu nitakwenda kuchukua kile kipande changu chenye urefu wa inchi 13, nitakwenda kukishona kwa hapo kati. Basi kwa kipande changu cha mbele nimeshashona zile nusu inchi nilivyoambia hizo sehemu, na katikati pia nimeweka nusu inchi, unaweza kuona ni kama tobo fulani. Kwa hiyo nitakwenda kuweka boni zangu. Hizi ndio boni, kuna boni ngumu kama hii niliyoishika na kuna nyepesi ambayo nakwenda kuichomeka. Kama unahitaji boni hizi basi ni check inbox ambapo tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba yangu nitakayowatumia hapo, kisha tunatuma sehemu yoyote pale ulipo. Karibuni. Basi nitakwenda kuzichomeka hizi boni zangu. Hakikisha hufiki mpaka mwisho na acha kama nusu inchi kwa sababu hutakiwi kuishona, ni ngumu. Baada ya hapo unaisukuma mpaka mwisho. Nitaendelea kuchomeka na hapa kati nitaweka hivyo hivyo, sifiki mpaka mwisho, na acha kama nusu inchi, kisha nikishaikata naisukuma mpaka mwisho ili nipate sehemu ya kupita wakati niko ninashona. Kipande chetu cha mbele kinapendeza kabisa, tutakiweka kipembeni kudili na kipande cha nyuma. Mnaweza kuona kipande ambacho nimekwenda kushonelezea hapa kinaonekana vizuri kabisa kwenye laini yetu. Tutakwenda kuanza kushona. Nitavipanga kwanza vipande vyangu hivi vya nyuma ili visinichanganye. Kwa hiyo hivi hapa na laini yake ndio hii hapa, na kipande cha juu ni hiki hapa ambacho tulikuwa tushakikata, nitakiweka hapa, na upande wa pili pia lesi na kitenge ni hii hapa na kipande chake, kwa laini yake itakuwa ni hii hapa. Basi nitakwenda kushona namna hii. Nitachukua kipande cha juu cha huu upande, nitakwenda kukiweka juu ya lesi kama nilivyoweka hapa, kisha nitaiweka lining kwa juu, nitakwenda kushona, nitaweka pembeni. Nitachukua tena hichi kipande changu, nitakwenda kuweka juu ya lesi na lining itakuwa kwa juu, nitashona. Basi nimeshashona wapendwa, kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo hatua inayofuata mnaweza kuona vinavyoonekana. Kwanza nitakwenda kushona kwa ajili ya sehemu ya kupitisha boni. Hakikisha ukishoni hichi. Kwa hiyo nitapitisha hapa, nitashona kama mfereji wa nusu inchi kwa pande zote. Baada ya hapo nitakwenda kuunga sehemu ya bega, nitaunga bega huku na huku nitaunga bega. Basi hapa nimeshaunga sehemu ya bega, lakini pia nimeamua niweke na mkono moja kwa moja kwa sababu ni mkono tu wa shati ambao tayari nimeshafundisha. Kwa huku juu nitaweka kiufito tu, kwa hiyo msijali. Nitaangalia katikati yangu kwa sababu nishaweka boni, panaonekana hamna shida. Kisha nitachukua kipande changu cha chini ambacho nimeshakichona ambacho kinaitwa ball gown ama gauni ya panel, nimeshafundisha, kwa hiyo msijali kabisa. Baada ya hapo nitaangalia katikati ya hicho kipande changu cha chini, kwa hiyo nitakwenda kuweka kati kwa kati, kisha nitashona kuanzia kati mpaka mwisho. Okay, hapa nimeshaunga sehemu ya kati, kipande cha juu na cha chini. Kifuatacho nitakwenda kushika, nitarudi sehemu ya mgongoni mnayoiona hapa. Kwa nitahakikisha nalinganisha vizuri kwa juu namna hii.
Na baada ya kulinganisha, nitaangalia sehemu ambayo nitapenda mimi. Kuanzia hii sehemu nitakwenda kuiunga mpaka chini, na baada ya hapo nitakwenda kushona vimikanda vyangu vidogo vidogo kwa ajili ya kupitisha mkanda. Kwa hiyo utajua mwenyewe unataka uachanishe kwa nchi ngapi. Kwa mfano mimi nitaachanisha kwa nchi moja, kwa hiyo nitapima, nitahakikisha kila palipo na nchi moja naweka. Kwa hiyo ngoja niwaonyeshe. Mnaweza kuona wapendwa, nimeshashona sehemu ya juu, nimeshona hivyo vimikanda mikanda kwa ajili ya kupitisha mkanda, na baada ya hapo utakuwa umeshashona mkanda wako ambao ni mwembamba vizuri kupitisha, na sehemu ya shingo unaweza kuona nimeshaweka ufito. Kwa hiyo wapendwa, nimeshaweka mikanda yangu kama mnavyoona hapa. Mnaweza kuona kazi ya kile kipande cha ndani hiki hapa. Kwa hiyo kama unataka sehemu yako ya mgongoni kuonekana, unakifunika hivyo, kinafunika. Sema kwa hapa, bahati mbaya nimetengeneza kidogo, kwa hiyo wewe utakikuza kidogo. Na huo ndo mwisho wa kipande chetu cha juu. Mnaweza kuona ambavyo kiko kinaonekana kinapendeza kabisa. Kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Asanteni.